Naragobwa mukazi wange bojo mwenezi nijumbirwowa.
Ni tukio la kinyama, tukio la aina yake ambalo pengine limeacha simanzi na taharuki katika mtaa huu wa National Housing kata ya Rwamishenye, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, ambapo Wasafi TV tumefika hapa kwa ajili ya kujionea ni kitu gani kimetokea katika maeneo haya. Lakini kwa undani ni kwamba mke wa mwenyekiti wa mtaa huu ndiye aliyeuawa, na hapa tunakwenda kuzungumza na mume huyo au mwenyekiti huyo atueleze ni namna gani tukio hili amelipokea na wakati linatokea yeye alikuwa wapi.
Naitwa David Dominic. David Dominic Report. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa National Housing. Nimeamka asubuhi, mke wangu nikamwacha ndani, nikaenda kazini. Saa 6 nikarudi nikapata chakula, akanipa chakula, nikaondoka. Nikamwacha yuko vizuri, yuko salama. Nikafika kazini nikatuma mkaa. Kijana wangu huyu hapa nikamwambia upeleke mkaa nyumbani, akauleta akakuta yuko salama. Basi nilipokwenda kule, nilikuwa nakabidhi guest ya watu, nilikuwa naitengeneza ya kamishna wa polisi. Tukaenda huko Makarabu tukakaa. Tukatoka saa 12:04 ananipigia simu, niko Kiakairabu huko. Anasema mume wangu uniletee msusa huko anauza vizuri. Nikamwambia naleta. Naleta, naleta mke wangu, naleta. Nikapanda pikipiki kutoka Kiakairabwa. Nafika sokoni hapa. Dada yangu ananipigia simu. Sema njoo tukio, nikamwambia kuna tukio gani? Kama kuna mwizi wampeleke polisi. Akasema uje uone. Uingia ndani kakuta mke wangu amelala. Amelala, miguu yote ilikuwa iko hivi kama vile amebakwa. Alafu amefunikwa kabisa. Nikaangalia mke wangu, nikamshika kwenye kifua nikaona hapumui. Jamani, ya kwangu ni hayo. Ya kwangu ni hayo. Ya kwangu ni hayo.
Baada ya kumsikia mwenyekiti wa mtaa huu ambaye pia ndiye mume wa marehemu wa aliyeuawa katika mtaa huu na nyumba hii, tunakwenda kumsikiza jirani ama mmoja wa mashuhuda ambaye alikuwepo maeneo haya ya karibu wakati tukio hili linatokea na aliyekuwa wa kwanza kufika kwenye tukio hili, ambaye alikuwa wa kwanza kumwona marehemu baada ya kufanyiwa unyama ule. Na baada ya hapo tutaongea na mmoja wa jirani ambaye yupo katika maeneo haya, watueleze tukio hili limeacha taharuki gani, limeacha hali gani katika mtaa huu. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo. Endelea kubaki na sisi.
Miezi 5 mawe kumba maira kwete mfumbya zingi mukaikuru wanganya nao ziletohansa. Mwalimu Ruta mawe napata za mrembo wange. Mwalimu Rutanye napata za mlazi wa mwana wangenye. Omurembo wange jamani.
Mimi naitwa Alice Dominic Masenene, jina maarufu Kajawa ndo ninalojulikana hapa. Mimi ni mwanafamilia wa hapa, aliyefariki ni wifi yangu. Nimetoka kazini saa 12 kamili, nikaja nikakaa hapo nje, nikamwambia watoto niletee jembe niwe nalima hapa. Baadaye nikawa nimemshika huyu mtoto kwa sababu ndio huwa anabaki naye. Nikakaa tu nikapoteza mawazo na mtoto. Baadaye nikaona kijana anatoka nikiwa na binti hapa. Binti akamuuliza, "We Pasco, mbona umechafuka hivi?" Hakujibu, bali kijana aliniambia shikamoo shangazi, nikamwambia marahaba. Baadaye nikamjibu nikamwambia atakuwa ametoka kazini kufanya kazi zake, labda aende afanye nini akaoge. Akaingia ndani kwake, alivyoingia ndani na mimi sikumfuatilia, ikabidi niseme yuko kwake. Nikaingia chumbani kwangu nikakaa. Sasa nikamuita Mgole, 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 watoto wakanijibu atakuwa hayupo. Na mimi nikaingia chumbani kwangu nikakaa, nikaanza kujiangalizia masizoni yangu. Baada ya nusu saa nikasikia watoto wanapiga yowe. Nikatoka nje nikajua labda kuna mbwa anawafukuza, kwa sababu tuna mbwa anafukuza watoto hapa. Nikakuta ni watoto wangu ndio wanaolia. Nyinyi ni nini? Kitoto kidogo kaniambiaje? Pasca amembaka mama. Nikamwambia una miaka 6 pumbafu, mama amembaka, umejuaje kama amembaka? Akasema uende kwa maka jao uangalie. Nikafungua ndani. Kufungua ndani nikakuta sebleni hakuna mtu yoyote. Akasema uingie chumbani mama uangalie. Kuingia ndani nikakuta kabisa amegaragara na amefungwa. Ikabidi nitafute kanga nimfunike ndio nimpigie kakaangu simu njoo nyumbani. Yeye akasema niko mjini. Nikamwambia hapana, wewe rudi nyumbani kuna tukio. Akasema hapana, kama wamemleta mtumiwa wewe waambie waende polisi, manake muda umefanya nini? Umeisha. Nikamwambia tukio ni la kwetu. Akasema tukio gani? Nikamwambia Mgole. Akasema Mgole amekuja. Nikamwambia mimi sijui, kwa sababu siwezi kutamka kitu chochote, we kimbia uje. Akaja nyumbani. Baada ya kuja ndo tukawa na ujasiri wa kwenda kumwangalia, tukakuta amefungwa shingo, yani yuko uchi, anatokwa damu. Kwa hiyo hatukujua damu zinatoka sehemu gani. Ikabidi nimbinye kwenye kifua kuangalia kama ana pumzi. Kakataa. Mama mmoja akambinya kidole cha mguu, akasema hamna mtu yoyote mwenye ufahamu. Nikamwambia tusimguse, acha tuite polisi.
Mapolisi ndo walivyofika wakatuweka pembeni, wakafanya kazi yao, wakamfunua, ndo wakakuta amepigwa limti kwenye kichwa, ndo akawa amepoteza maisha. Kwa ni kijana mdogo sana kabisa ambaye kabisa huwezi kuonekana kama ana tabia mbaya, hajawahi kuvuta sigara, hajawahi kunywa pombe, hajawahi kufanya kitu chochote kibaya. Yeye kiasi kwamba hata majirani, mtu yote anamuita na mashika kwenda kufanya naye kazi. Anamfanyia kazi anarudi, hata ukimtuma dakika moja anakuwa amerudi. Yaani hata ukimwambia achukue hela sehemu fulani anaipeleka na anarudi kwamba nimeshaifikisha au anakuletea hiyo hela. Kwa hiyo kuonekana kwamba huyu mtoto yuko na tabia mbaya. Kwa sababu sisi tulitoka kwenye mazingira mabaya magumu sana, tukaona kwamba na sisi hatuwezi kukataa, acha tuishi nao hivyo hivyo. Kwa hiyo hatujui ni shetani gani aliyemuingilia. Kuna kelele kwa sababu alivyotoka amekuja tu ana wasiwasi, na yeye alijua kama mimi ule muda sitokuwepo, bado nipo kazini. Alitaharuki baada ya kunikuta mimi niko nje. Kwa hiyo ikabidi arudi, shikamoo shangazi, na kurudi ndani. Basi kwa hiyo sikumuona tena.
Kwa majina naitwa Hamidu Abdunuru, ni mkazi wa kata ya Rwamishenye, maeneo jirani na tukio lilipotokea. Ili tukio mimi nimelijua kama saa 12 moja kasoro ndo nimepata taarifa za tukio hili, nikakimbia kufika eneo hili, nikakuta tukio limeshafanyika tayari. Kwa kweli ni tukio ambalo limetusikitisha, limesikitisha jamii iliyotuzunguka. Ni tukio ambalo kwanza sisi kimsingi hatukutegemea, kwa sababu huyu mama tumeishi naye kwa wema, ni mtu ambaye hatoki nje, anaishi humu, ni mtu mpole, ana bifu na watu. Kwa hiyo ni tukio ambalo limeacha simanzi kubwa sana katika nafsi zetu, na kama ambavyo naona mume wake yani anasikitika, na sisi jamii kwa ujumla tumesikitika kwa maana jinsi tulivyoishi naye huyu mama.